Karibu sana popote pale ulipo mfuatiliaji wa Dream Online TV, ikiwa ni taarifa mbalimbali za kimichezo, hapa ndo mahala pake, na nianze tu kwa kuambia, ikiwa rafiki yako na biashara, wewe kuwa mteja wake wa kwanza, inaweza ikamsaidia kusogeza kutoka sehemu alipo na kuelekea sehemu nyingine pale ambako wewe unakuwa unaungana nao moja kwa moja. Makundi ya kombe la shirikisho tayari yamepangwa rasmi, na nafahamu pia wewe ni moja kati ya watu unataka kupata ufafanuzi mara baada ya kupangwa huko Cairo nchini Misri, ambako amepanga makundi rasmi ya kombe la shirikisho, ambako klabu ya hapa Tanzania Simba Sports Club hawa ndio wawakilishi pekee kutoka Tanzania katika mashindano hayo, na wamepangwa kunako kundi D, makundi yako manne A mpaka D, na wamepangwa kunako kundi D. Nitaanza na kundi A ambako wamepangwa Pyramids ya pale nchini Misri, lakini pia wamepangwa Zanaco, Al Hilal Tripoli wenyewe wamepangwa kunako kundi A, ambako kwa kiasi kikubwa pia unaweza ukaona AS Sfaxien ya Tunisia na wenyewe pia wamepangwa kunako kundi A. Haya ni magroup ya msimu 21-22 katika kombe la shirikisho, ambako kwa kiasi kikubwa pia kila kitu kimekwenda sawa mara baada ya mipango yote na kile ambacho kimepangwa na CAF wenyewe pale draw ikiwa ilivyochezeshwa saa 8 kwa maana mchana huu, na tayari kwa kiasi kikubwa ameshakwisha kufahamu ni nani ambaye amepangwa wapi, nani amepangwa katika kundi gani moja kwa moja. Na Simba amepangwa kwa kundi D. Nimeanza na kundi A ambako kuna Pyramids ya pale nchini Misri, AS ya pale Tunisia, lakini pia Zanaco kutoka pale Zambia, Al Ahli Tripoli na wenyewe pia imeweza kupangwa moja kwa moja. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani ambavyo vitu vimeweza kwenda, mkakati umeshakwisha na kilichokuwa kinasubiriwa kwa hamu kubwa na chenyewe tayari kimekamilika, kuweza kufahamu nani amepangwa na nani, nani amepangwa kwenye kundi gani, na mwisho wa siku pia kuweza kujua yote kwa ujumla kwa kiasi kikubwa ni kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi. Kwa hapa nchini Tanzania lililokuwa linasubiriwa ni kundi la wekundu wa Msimbazi Simba, kundi la Simba kombe la shirikisho barani Afrika amepangwa RS Berkane. Yeye amepangwa naye na kwa kiasi kikubwa pia amepangwa na ASEC Mimosas, US Gendarmarie, lakini pia amepangwa na Simba mwenyewe. Katika kundi hilo ziko timu 4-4, ambako kundi A nimeshakwisha kutajia. Kundi B yuko ya JS Kabylie Royal Leopards pamoja na Orlando Pirates, J Saur na Al Ittihad Sports Club. Lakini katika kundi C ama C iko TP Mazembe, Coton Sport Football Club, Al Masry Sports Club, AS Oto Dio, D ndo hiyo RS Berkane, Simba, ASEC Mimosas, US Gendarmarie, ambako hapo unaweza ukanipa komenti yako moja kwa moja mara baada ya makundi kuweza kupangwa moja kwa moja. And while of course it is Chama, Clatous Chama versus Simba for the last dance maybe. Berkane versus Simba ni mechi ya kiume sana hii. Ni vita Ibenge dhidi ya Simba tangu akiwa ex Vita. Tuisila Kisinda anakutana tena na Joash Onyango. Clatous Chama against old friends and fans. What a game, what a game. Hii ndivyo ambavyo unaweza ukasema kwa wataalam wa soka, ndivyo ambavyo unaweza ukazungumza kwa haraka haraka. Hii ni mechi kubwa nzuri na ambayo itasubiriwa kwa hamu kubwa kwa kiasi kikubwa kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi na kuwa katika mwendelezo mzima wa yale ambayo yanazungumzwa moja kwa moja na kuwa katika mwendelezo wa makundi ya kombe la shirikisho. Na mimi pia niko tayari kuweza kushuhudia nginja nginja, kindumbwe ndumbwe cha wanaume ambacho kimepangwa hapa. Tayari tunashuhudia moja kati ya kundi ambalo limepangwa ni RS Berkane, Simba wako ndani yake, kwa hiyo atacheza na Simba katika mchezo wa home and away. Clatous Chama mchezaji wa zamani wa Simba, lakini Tuisila Kisinda mchezaji wa zamani wa Young Africans ambaye kwa hapa nyumbani kwenye derby tunakumbuka namna ambavyo shughuli ilikuwa hapo awali. Kwa hiyo vyovyote vile unaweza ukaendelea kukubaliana nami kwamba kombe la shirikisho barani Afrika group stage, magrupu manne A, B, C pamoja na D na D ndiyo ambayo ameweza kupangwa tayari na shughuli inasubiriwa kuweza kuona kindumbwendumbwe hicho cha wanaume kikipigwa kunako dakika 90 za kutosha. Kwa hivyo Simba atacheza katika dakika 90 za kutosha, kwa maana ya wapinzani watatu atacheza home and away mara mbili, home and away mara tatu. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo utaona shughuli yenyewe itakavyokuwa inakwenda. Kwa hiyo akicheza na RS Berkane atakuja kucheza pia na RS Berkane hapa nyumbani kama ataanzia ugenini, lakini pia atacheza na RS Berkane katika mchezo utakaofuata, kwa maana watamaliza, wakimalizana atacheza na timu zingine ambazo ziko katika kundi hilo, lakini ndio timu ambazo zinaonekana kuwa na ushindani mkubwa. Hii ni kutokana na bato ya wachezaji wa timu hizo, ikiwa ni pamoja na mchezaji wao wa zamani Clatous Chama, lakini pia Tuisila Kisinda aliyekuwa Young Africans anafahamu vizuri Simba, lakini Ibenge ni kocha ambaye alikuwa pale AS Vita, ameshacheza na Simba mara kadhaa. Simba amefanikiwa kupata matokeo katika michezo kadhaa kwenye kombe la klabu bingwa nakumbuka, na hivyo ndivyo ambavyo tunasubiri kuweza kuona shughuli itakuwaje, mambo yatakwendaje, lakini nini ambacho pia kitachukua nafasi moja kwa moja ni moja kati ya vitu ambavyo tunasubiri na kuweza kuona ni kwa namna gani yenyewe mambo yatakavyochukua nafasi, lakini pia katika mwenendo mzuri wa yale ambayo yameweza kuwa kwa pamoja kwa upande wako na upande wa hawa wapinzani, kwa maana kile ambacho kimeweza kuwa moja kwa moja. Lakini Florent Ibenge against Simba Chama, Clatous against All Friends, TK Master versus Joash Onyango ni show ya kibabe inayosubiriwa kuweza kuona itakuwaje, kwa sababu jinsi ambavyo imeweza kupangwa imekuwa tamu zaidi kwa upande wa Simba na mashabiki. Nafikiri nyakati nyingine tena hizi za kuweza kukutana na kuweza kuona dance kile ambacho kitafanyika moja kwa moja katika mwendelezo wa yale ambayo yanasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi na mashabiki wa pande zote mbili, kwa maana ya pale Morocco, hapa Tanzania na katika makundi. Niweze kurudia tena kundi ambalo limetazamwa zaidi ama lilikuwa na tension kubwa ni kundi la Simba kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, ambako wenyewe wameshakwisha kufahamu kwamba wako na RS Berkane kutoka Morocco, Asec Mimosas, US Gendarmerie ama Gendarmerie, ambako wenyewe watakuwa naye, lakini kwa kiasi kikubwa pia kila kitu kinaweza kwenda kadiri ambavyo mambo yamekwenda moja kwa moja katika uchambuzi wa kina, maelezo na taarifa mbalimbali. Ni Chama dhidi ya Simba au RS Berkane dhidi ya Chama. Anyways, wawakilishi pekee wa nchi ya klabu ya Simba wapo kundi D kama ilivyokujuza, na kwa kiasi kikubwa pia utaendelea kufahamu mengine mbalimbali. Hii ni katika kuitafuta robo finali, ipo hapa na nicho ambacho kinaangaliwa. Kuna robo finali, Simba atatinga katika hatua ya robo finali ya michuano hiyo. Hakuna shabiki wa Simba, tunaomba sasa taarifa za kimataifa, maana huku ndio kwetu. Tuisila Kisinda dhidi ya Mohamed Hussein, Ibenge tena dhidi ya Simba, the return of Chama kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri kuweza kuona. Mimi naitwa Kevin Novat, ungana nami katika taarifa zingine.